Mtoto wangu akuwe na manhood. Mawada lazima niende atahiriwe.
Mimi najua hata wajinga siongeangi na.
Niweke tupatane ukirudi.
Wacha nikuulize, unajua mimi niko tu na swali jingine.
Tunaenda kumdrop na nirudi.
Huyu mtoto wako ako na miezi ngapi?
Anaingia 1 year date 28.
Anataka kuanza kukua na wanawake wenu.
Ma'am, hiyo si shida. Hata akitaka kuwa nao akiwa na miaka 18, hiyo sio shida. Shida ni nilikuwa nimefanya Kwa Nyango.
Umtayarishe akuwe ready. Wewe umeshafanyiwa hivyo. Hata wanawake wanakatwa, wewe umeshakatwa.
Anyway.
Anyango wewe.
Nyango, najua tu venye tulilala late.
Anyango chieng' moro nagumni. Anyango in chieng' moro nagumni. Ineno ka in gi jochiende in, abiro gumni.
Hello guys, welcome back to our channel. So today mimi niko hapa nyuma ya tent. Oe, acha niwaambie ni late. Nikikwambia ni late ni late. So like nataka kuprank mom, Akio na Rehema na mzee. Like nimeenda circumcision, nimeambiwa nipeleke mtoto saizi saa 10. Like sijui venye wata behave, but nataka kuona reaction yao. So like nataka tu nitoke, juu watu wamelala sitting room. Acha niwaonyeshe. Lazima na time. So like ni 10. Nimeasha hii light ndo nifanye nayo intro, ndo wasione hiyo light mingi. Sasa hadi huku kwetu, let me show her. Ona venye kunakaa. Ni usiku. Saizi ni around 5 ama 4. Siku sijui vizuri. Juu hata sioni simu yangu penye nimeweka. So like nataka ni set camera na prank on this simu yangu. Acha niwaonyeshe time. Time, time, time. Ni 5. Ni 5. So like nataka niwa prank. Sijui venye wata behave, lakini mimi nani? Acha niwa prank. So nisha set. Hata sikuambia mtoto amelala na maki pale chini. Juu tuko tunaona movie tukaamua tulale sitting room. So mama jana light mama. Hata sikuambia mtoto amelala na maki pale chini, like tulikuwa tunaona movie. Tukaamua tulale sitting room, tulikuwa tunaona movie, like kwa movie night. So like nataka nimchukue. Nimepack bag. So like mimi natoka tu, mimi naenda. Sio wata react, but acha niset kwanza kamera wasiamke juu ya light, alafu nitaasha baadaye. Akisijua venye nitafunika. Sasa niashe huku.
Nini inaendelea huku?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Ng'ato ng'ama go dhoot kamano no. Ng'ama go dhoot kamano no.
Hebu kuja. Sema na watu, mimi sijui nini inaendelea huku.
Si wanalala.
Kuna mmoja yuko na sio ni mtoto hapa.
Anyango ndo mwana kutoka.
Unaona simu yangu? Mbona angalia simu pale unipe.
Ango.
Jamaa, angalia simu hapo. Angalia simu.
Wewe.
Ni nini?
Ni nini? Wewe, nini inaendelea?
Napeleka mtoto wangu kanisa naenda kusakamsaiziwa.
Hebu funga hiyo mlango kwanza.
Baba, nimechelewa. Nilikuwa nafaa kutoka 4 na sisi ni 5.
Nini kanisa gani? Ya mashetani. Kazi ya mashetani. Mimi siwezi sikia mtoto anapelekwa kanisa usiku. Siwezi sikia. Saa 10. Kazi ya mashetani. Ni sana hii. Hebu sema na mtoto wako.
Mama hebu kuja.
Hebu kuja kwanza sema na mtoto wako, acha na mambo ya mlango. Kuja sema na mtoto wako, acha na mambo ya mlango. Mlango unauzia nini?
Jamaa, si niangalilie simu wewe pia, nafaa kutoka
Wewe.
Simu uende wapi?
niende.
Anyango, mbona unatesa mtoto? Sasa ni saa ngapi?
Ama
Kuja sema na mtoto wako.
ati anaenda? Simu niangalilie simu kwanza ndio uniulize
Wewe.
Baba, hapo kuna cushions, kutoka huku.
ninaenda wapi. Aya.
Ama Anyango, jamani.
Sema na mtoto wako.
Ya Anyango.
Onyango itugo nyathi kanyo?
Mama, niliambiwa nipeleke saa 10.
Ng'ama nonyisi?
Anaenda kusakamsaiziwa, hata sisi ni 5:30 naelekea na hata nimechelewa. Nafaa kumpeleka saa hii.
Ng'ama nonyisi?
Kanisa naendanga.
Hakuna hebu funga hiyo mlango.
Ema penji ni ugo dhoot wegi kamano.
Umefunga.
Wacha ni kae. Ai yawa, ukethona nindo gi bagni te. Golna gi te.
Si ni nguo zake tunaenda kumwacha huko.
Oh, hii ni bag.
Eh?
Mimi nimeambiwa nimbebe nguo zake juu kijana akitahiriwa mamake hafai kuwa hapo.
Mayo.
Anyango.
Anyango amefanya nini?
Ya miyauru gimoro.
Kuna mtu yote usha toa cushion.
Miyauru gimoro abede. Miyauru cushion moro abede ka mondo awinje wachni. Ang'o momiyo umaya kwe?
Chukua tu hii.
Iko wapi?
Anyango.
Hebu mbona umeamka? Lala. Lala.
Anyango.
Mbona unaamsha mtoto saa 11?
Hiyo ni
Senye mmemwamsha na hizi kelele zenyu.
swali yangu ni niko na swali kwako. Kuna mtu yote katika hiyo watu yote anaelewa hii mambo?
Hawa si wazazi sasa wataelewa aje?
Kuna mtu yote umeambia, uliambia kitu kama hicho kifanyike?
Eh, yawa, ukethona nindo.
Wewe unaishi hapa peke yako? Ama kuna wazazi, kuna madada zako?
Baba, kuna vitu zingine zitakiwi kuwasumbua nayo akili. Mimi niliamua tu nimpeleke juu niliambiwa nimpeleke kanisa ende atahiriwe.
Mbona basi hukutoka polepole bila kutugongea mlango? Uende polepole.
Baba, mlango yenyewe si unajua hadi mtu akisukuma tu inajigonga.
Wewe.
Angalia baba.
Mbona unaamsha mtoto saa 11? Umhurumi?
Mimi nataka kujua hiyo kazi ni ya mashetani. Mimi sijaisikia hivyo. Nasikia kila siku wanakuaga huko na sio hawa. Sio hawa.
Mtoto anapelekwa juu kutahiriwa. Alafu nani anakaa naye huko?
Atakaa na pasta.
Hiyo ni ushetani, hiyo kazi ya ushetani. Wewe,
Ayawa.
Lazima mtoto wangu akuwe na manhood.
ongea na
Mawada lazima ende atahiriwe.
hiyo ni ushetani.
Hii Anyango.
Lazima atahiriwe.
Na si ungengoja atahiriwe wakati ikifika.
Hatujakataa, ila hatujakataa.
Sasa hii ni saa ngapi ya kutahiriwa mtoto?
Mam, sisi ndio time nzuri nile.
Ah ah,
Sasa unabishana na umeamsha, unatuma nipigane asubuhi na umeamsha mtoto saa 11.
Wewe.
Sasa mimi niliamua sisi ndio time nzuri ya kupeleka mtoto wa nini?
Uliconsult mama na baba?
Magi, niliona vitu zingine. Kwani nitakuwa nawasumbua na kila kitu.
Uliconsult mama na baba?
Nitakuwa nawasumbua na kila kitu.
Uliconsult mama na baba?
Ai, hii ingine, hii nilitumia tu akili yangu.
Na uko kwa nyumba ya nani ndio kutumia akili yako? Ujui mtoto saizi wako?
Nilienda labor room na wewe.
Sijasema ni wangu. Uko chini ya mama na baba ni kumaanisha mtoto pia uko chini yao. Did you consult?
Sasa nimevalisha socks haifanani. Juu ya haraka.
If it was a good idea or not? Naamsha watu saa 11 nikaa tusikii kulala, tulala sijui saa ngapi tukiwatch movie.
Eh, nini wewe baba rudi ulale.
Hatujakataa kwenda kufanyia hiyo,
Mimi najua hata wajinga siongeange nao.
lakini Hiyo ndio system ya kutumia.
Mimi muongee na wasikia. Magita ng'onge yao.
Hiyo ndio system ya kutumia.
Sasa baba, nyinyi mna complain bado mniambia Nyango you are doing an amazing job.
We,
Wewe mpeleke tupatane ukirudi.
wacha nikuulize, unajua mimi niko tu na swali geni.
Tunaenda kumdrop na nirudi.
Huyu mtoto wako ako na miezi ngapi?
Anaingia 1 year date 28.
Anataka kuanza kukua na wanawake wenu.
Mam, hiyo si shida. Hata akitaka kuwa nao akiwa na miaka 18, hiyo sio shida. Shida ni nilikuwa nimefanya play yangu, part yangu kama mzazi.
Umtayarishe akuwe ready. Huyo Kameru. Fuo kachieth. Mano gima omiyo ikethona nindo. Wuon mano gima omiyo iluonga ka.
Hebu mimi niende.
Anyango.
Enda tuleta mtoto.
Anko, kwa hiyo mimi naenda
Anyango.
Ango sitaki ujinga.
kucircumcisiwa ama mtoto wangu anaenda kucircumcisiwa?
Unaenda kumwacha huko Nyango.
Wewe umeshafanyiwa hivyo. Hata wanawake wanakatwa. Wewe umeshakatwa.
Anyway, mimi
FGM mama isifanyangi kwa wasichana tafadhali.
Wewe wachanga upusi. Wachanga upusi wewe. Ama hii mambo mlipanga.
Sijui kitu. Sijui kitu.
What's name? Ati bagi imebebwa.
Wapeke tu aende. Mtoto ni wake, kila kitu ni wake.
Unakubali?
Utafanya nini?
Mama, ona hiyo ni pillow ya mtoto wangu ya kulala nimemwekea.
Ya jachien ana ma.
Mama golo gi nyathina.
Nimerudisha baby. Muende mkatwe mpaka wewe. Enda tu, mimi sita complain. Kukatwa ni mzuri lakini kuna time yake. Lakini kama umeona huyu mtoto inatakana aanze kulala na watu April, enda mkate sahi. Nijue wewe ni nani.
Mimi ni mamake mama.
Wewe ni mama yake, ndio nimekuambia ukijua ameshafika kuanza kulala na wanawake, unamprotect. Anza. Na tena uende zaidi. Juu next mwezi wa 4 anaanza hiyo kazi. Toka uende.
Sasa mtu gani mtoto hata mwaka hajafikisha? Hiyo anamaanisha lugha gani?
Unajua huyu mtoto pengine ako na damu mbaya kama yake.
Hiyo inamaanisha nini?
Pengine anaona huyu mtoto vile anakaa.
Sasa nitusi mama. Unatusi indirect kupitia kwa mtoto.
Umejuaje mtoto anafaa afanyiwe hivyo?
Mama tafadhali.
Unafanya saidi yako.
Na less than one year.
Less than 1 year.
Nyie hamwezi elewa. Nipeni tu bagi yangu niende nirudi, mtakuja kunikelelesha nikirudi.
Ai maye tienda.
Mimi nitakupiga ukitoka na huyu mtoto nje, utaniambia kama.
Enda.
Ter kucho.
Oh, kumbe kuna kitabu ya clinic venye inafaa. Kisha tairiwa andikiwe hapa chini ametairiwa. Bado rudishie kitabu hapo ndani.
Enda.
Kwani wanawake wenye utalala naye hawataona ametairiwa?
We, umemaliza halo, umemaliza hiyo kesi, mimi hiyo kesi sasa siko.
Bika in michiewa ifuo imbe.
Hiyo kesi.
Bika in un ema jok monego ter nyange. Samoro miyi ni nyathini ni mondo iter nyange sani. Koro bika ibet piny ka itiek kes.
Lakini nani amwambia amshe mtoto? Uhurumi mtoto 5.
Sema ofu nisaidie suitcase iko hapo basi mimi
Ama ni mimi tu na overreact, juu wazazi wa overreact. Am I the only one overreacting?
kama mnaona ni shida yangu kuacha mtoto, acha basi mimi niende kabisa na mtoto wangu aende atairiwe, alafu tutarudi after amemaliziwa.
Na hata ukimaliza tu usirudi huku. Uende ukiendanga.
Tena umesema mama hafai kuwa hapa.
Tena naenda na bag yake.
Sasa kama nyinyi mtarudi kwa hii commotion yote, tafadhali nirudi.
Unaamsha aje mtoto saa 11? Umhurumi?
Ai, Magi.
Hurumi mtoto? How selfish can you be?
Magi, sisi ni mapema na advice. Mimi acha kwanza nipeleke mtoto wangu nini atairiwe.
Kai Nyango, unaniongelesha hivyo?
No. Mapema na advice.
Anyango, shetani zako zinaamukanga saa
Hiyo advice unataka mwaka gani?
Baba unasikia?
ngapi?
Mapema sisi mnaanza kuambia mtu venye anafaa kufanya bwana. Sote apeleke kwanza kitu anafanya. Mimi najua kitu nafanya nampeleka as a mother.
Najua wewe unajua. Unajua mimi siku hizi siongeangi mingi. Najua unajua kwa nini. Juu umetofautisha wanaume wote wawili, watatu, mmoja na ya kwanza.
Toto.
Baba muache kwanza.
Hebu ngoja. Toto, hebu kuja.
Baba muache.
Hebu ngoja.
Kwa nataka kuzaa.
Msing'ang'anie mtoto yangu.
Sasa wewe enda.
Enda utairiwe.
Enda.
Ona hii baba.
Sasa enda.
Enda utairiwe. Enda utairiwe nao.
Sawa.
Enda utairiwe, unapeleka aje mtoto 5?
Sasa
How sure are you mtoto wako atakuwa safe? Are you using akili yako? Unatumia kichwa?
Sinajua ni kanisa Magi. Kanisa iko ndio itauza watoto.
Unadhani wanauzangwa wakiwa wapi kwa club?
I trust that church.
Do you think wanauziwangwa kwa club? Hata hosi where they are supposed to be safe wanauziwa huko. But unaenda unaacha mtoto hata hajafika 1 year, are you okay? Kazi ni kuamsha watu usiku wamelala huyu.
Wewe tunaendanga kesha, so una trustingi kanisa na maisha yako. Mimi si trust kanisa.
Si ya mtoto, me I can defend myself.
Hai.
I can try to defend myself.
We, Anyango anataka Anyango, we utagongwa mpaka mdomo yake kae dramu ya haleluya.
Baba mianya tena.
We enda tu.
wewe enda.
Wewe enda tu.
Ana
Wewe juu huyu mtoto anamfanya Anyango hawezi akaenda kufanya umalaya sawa sawa, tunataka kwenda kumuuza. Wewe kiki mia goi. Wewe wamilo likoda. Wegini.
Mama, nipe bagi ya mtoto wangu. Unajua nyinyi mnaniweka hapa na nitaanza kulipia tena mambo na kuchelewa, being late.
Fanyeni hivi, wacheni huyo mtu aende.
Onge kumodhiye, oter pi odhi tim.
baba, utakubali aje mtoto mdogo aende?
Aache mtoto aende peke yake.
What do we do? Tufanye nini?
Kuleta mtoto wangu anataka kitabu yake. Wewe anaiangalia.
Wacheni mtoto aende, wacheni huyo mtu aende.
Nasikia kulala.
Wacheni huyo mtu aende.
Aache mtoto aende peke yake.
Onge kumodhiye gi nyakware, oter gigene we.
Baba ananielewa, ninyi hamtaki kunielewa.
Mimi sikuelewi, kanyaga hiyo mlango, kanyaga kabisa.
Asirudi tena.
Kanyaga kabisa, kanyaga hiyo, kanyaga kabisa. Na hiyo mambo kesi nimemaliza na sirudi hapo tena.
Huyu mtoto anakufanya uendi kwa wanaume wako sawa sawa, so ndio unataka kuenda kumuuza, ubaki na nafasi ya kuenda kusunguka, si
Simple. Mimi nimemaliza.
Na mama tafadhali sisi mapema na kuanza kuniambia vile unaniambia.
ndio?
Haya.
Oh, na wewe umeanza kutuambia saa ngapi?
Mimi nimepeleka mtoto wangu, hakuna mtu nimeambia, maana nimejichagulia na decision yangu na nimetumia akili yangu mwenyewe. Kama ni step zero kupeleka mtoto wangu nini atairiwe.
Nasikia kupiga kofi.
Nipige kama umenisa.
Oh, kwa hivyo mimi wewe, kwa hivyo sijui kazi yangu hapa.
Anyango unaniongelesha aje?
Wewe madam, sijui kazi yangu. Wewe chunga mdomo, rudi pale ulale. Tu hakuna penye unatoka. Hakuna penye unaenda. Kaa rudi hapo ulale.
Mimi tu mniwache tu.
Anyisi ni wewe dhoodno.
Anyango usijaribu.
Bar ne ji kula wewe anyisi ni lo dhoodni go ne ji go dhoodno.
Acha mtoto ulale.
Mama, sio umesukuma mlango peke yako.
We go dhoodno, weri gi dhoodno, igo ne ji koko e plot ji nindo. Ji ok ti tiji e plot ni.
Kwani mimi mambo alale saizi mapema. Mtu analala aje saa hii mama?
Kik iyaw dhoodno. Akoni ni lo dhoot. Ang'o timi Anyango we fuwo moko manono.
Anyango usijaribu.
We Rose
Usijaribu.
Sasa Magi unajua uelewi juu wewe si mama.
Mimi si mama, baba kuja kunausha sijui saa kuja. Kuja.
Mimi hata
Selfish mother. Kuamsha saa 11 na njaa.
Hebu usinianzie wewe pia.
acha mtoto ulale.
In be oseter mar nyange.
Mama, kwani si nilikuwa decision yenu kumake.
Oh, ilikuwa decision yetu kumeka. Kwa hivyo sisi tumefail, wewe ndio mama mzuri. Si ndio?
Hapo kuja tuende baba.
Anyango nitakupiga ngumi.
Twende.
Huyu mtoto ako kwa mkono yangu saa hii.
Uolo kata nyathi. Nyathi janeko en eh.
Sabaga chini chio nyathi.
Yeye ameteta. Juu nyinyi mnamtetea, yeye ameteta.
Anyango ang'o machandi? In gi jachiende?
Baba.
Anyango umerogwa?
Unajua nasikia kulala. Sitaki hata kulala.
Baba.
Shamsha.
Baba.
Acha na huyu mtoto Anyango, usinikasirishe.
Baba. Hebu ambie ni prank. Hebu ambie ni prank. Hebu ambie ni prank.
Anyango.
Hebu enda kwa mama yako.
Anyango, akili yako inafanya kazi
Usingizi yenye mtu
Chukua
sawa?
ako nayo Anyango shwari.
mtoto ndio nilale.
Wewe sasa ina function vizuri.
Ati nini? We, nanganya we.
Mm?
Uko na akili mzuri.
Kama tungeamka
Prank inaweza fanya uamshe mtoto saa 10, saa 10.
Baba kwani ameteta?
Ya, mtoto asikue. Na mnyang'anya mtoto kukua.
Baba kwani mtoto anakuanga 5?
Yeah.
Sisi nimetoka huko hadi saa 6.
Ina maana kitambo ujitayarishe ni saa 10 ama saa 9 hujaamka.
Baba Sele onding'a nega. Mgongo inanimaliza yawa.
Kwani mama mimi nilikuamsha ama ni bwana wako alikuamsha?
Weya uru. Miya kwe Anyango, Anyango weya.
Anyango unajua tu venye tulilala late.
Anyango chieng' moro nagumni. Anyango in chieng' moro nagumni. Ineno ka in gi jochiende in, abiro gumni.
Amshaje mtoto saa 11 juu ya prank? Umhurumi?
Daddy. Daddy, hebu kuja.
Usimpe kitabu.
Kuja daddy. Kuja daddy. Kaa.
Yaani ni wewe usingizi yote
Yaani mama yako anakuamsha usiku.
Hey.
Uli usikue.
Wala nataka kusikia maneno yenu. Naona za mother sifanyi kitu mbaya. Naona ni yeye anasaidia. Si ndio baba? Si ndio anasaidia? Ni prank. Ni prank. Kumbe kuwa umelala.
Siamini kama hiyo.
Twende kwa shosho. Chana huyo.
Ajipange.
Huyo ako na kichwa ngumu.
Sasa mmeniacha peke yangu.
Ikaa peke yako.
wewe leo tuko usingizi.
A failure.
Bado unataka kuenda.
Failure.
Aende peke yake. Next time nitakupiga ngumi.